Gentlemen, hit them up with this one.
Taarifa huzunishi kwa sasa kutokea nchini Marekani na muhusu aliyekuwa Miss USA mwaka 2019 aitwaye Charlie Crist ambaye imeripotiwa siku ya jana Jumapili asubuhi aliamua kuiondoa maisha yake kwa kujirusha toka juu ya ghorofa huko Manhattan nchini Marekani, na mpaka sasa haijaripotiwa ama kutolewa taarifa ni nini chanzo ambacho kimepelekea kuchukua maamuzi hayo, lakini ameiaga dunia akiwa na umri wa miaka 30. Sasa kutokana na hii taarifa kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wamedai kwamba huenda alikuwa na matatizo ya kiakili mpaka kupelekea kuchukua hatua hii, licha ya maafisa wa usalama kutokea state huko New York kusema kwamba bado wanafanya uchunguzi kufahamu chanzo ni nini ambacho kimepelekea mpaka kufanya maamuzi haya. Kutokana na baadhi ya watu hasa wadau, mashabiki na kila mmoja kureact kutokana na hii taarifa ambayo ilitoka, wengi wakisema kwamba huenda hii ni mental health, yani matatizo ya kiakili yalikuwa kimzonga. Msanii mkongwe kutokea nchini Tanzania Ray C pia ameweza kuguswa na hili kwa kureact kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story, ambapo alishare screenshot kutokea The Shade Room wakiwa wameripoti taarifa hiyo juu ya kifo cha aliyekuwa Miss USA mwaka 2019, na kisha akaweka hashtag ya mental health akimaanisha kwamba matatizo ya kiakili, na kuendelea kwa kusema hii ipo kweli, yani kwamba watu wengi kwa sasa wamekuwa wakizongwa na mambo mengi kichwani na bila kutaka kuwashirikisha watu kama sehemu ya kureveal pain, so wanasumbuliwa kwa muda mrefu mpaka kuamua kuchukua maamuzi kama haya, kujiondoa uhai. Hakuishia hapo, akawa kama ametoa ushauri na kusema inabidi kwa sasa kuwatazama watu ambao tunawapenda, kwa sababu huwezi kujua ni kwa jinsi gani ama ni masaibu gani ambayo yanamkuta, lakini inabidi tuwe waungwana. Yani hapa akimaanisha kwamba inabidi tutoe ushirikiano sometimes kwa watu ambao tunaona hapo sawa. So hii ni reaction ya Ray C juu ya mrembo mwenye umri wa miaka 30 ambaye baada ya kutoa taji la Miss USA mwaka 2019 alikuwa kitaaluma, yeye alikuwa ni mwanasheria ambaye alipata degree tatu katika vyuo viwili tofauti, na alikuwa akifanya kazi kama mtu ambaye alikuwa akipambania sheria za wafungwa ambao walikuwa wakifungwa bila hatia, na sometimes alikuwa akipambana kabisa kuweza kuhakikisha wanapunguziwa adhabu na kutolewa kabisa vifungo hivyo. Hii hapa ni SNS Mini GN.